Ni mgani?
Ni best yangu, ni best yangu.
Beste yako mgani?
Best yangu.
Sema mgani?
Ni best yangu.
Mgani huyo? Jemo. Niambie, unanibeba aje?
Simu be angalia zimia simu yangu.
Hazijaanza leo. Nini? Huyu ni Jemo. Huyu ni Jemo. Ha?
Simu
Ah, mimi sidanganywi. Wewe nenda.
anakudanganya, anakudanganya babe.
Ebu we, uachane nayo umesikia?
Nenda.
Anakudanganya.
Hebu toka.
Utaniachana, utaniachana.
Babe, babe, babe.
Utaniachana. Utaniachana.
Hebu mwache.
Mimi utaniachana.
Usimgonge,
Si no.
Mwambie niachane.
wachilia mawe, wachilia mawe.
Ah, babe, babe.
Mwambie niachane.
Wachilia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ya Christmas lazima niwape before mwaka ishe. Jua nayo ni kali. God, I pray that may this day be successful and may I meet a very loyal couple. In Jesus' name. Amen. Hai, habari zenu?
Wewe poa.
Nikuulize hapa kuna place naweza pata ka double?
Double what? Double room, double whatever.
Double room. Double room.
Ai, si hatujui pia.
Hamjasikia na nimetoka huko chini wananiambia ati hii side ya juu ndio naweza pata ka double.
Ai, si hatujui.
Sawa basi, asanteni. Alafu madam, naitwa Suzy Vibes na kuanga pale YouTube na leo niko kwa street nikiomba watu wa subscribe kwa YouTube channel yetu. Hata ukiangalia huko mbele utaona tuna record.
Wa, okay. Tutaifanya baadaye lakini si sasa.
Nawaomba tu tafadhali, niweke simu nihurumie vile nimekaa kwa jua.
Si baadaye tu umesema unajiita?
Suzy Vibes.
Wa. Okay.
Let me show you what we do. Just a minute. Wacha nionyeshe ile kazi yenye nafanya. Maybe hiyo inaweza fanya mnisikize. Let me look for one video. Okay, this one.
Keti chini. Keti chini kijana. Wapi?
Ndio huyu mimi hapa.
Yaani niletee hizo.
Sawa, tuta subscribe but baadaye. Si baby, you know you are late.
Please, it's just one. Imagine vile niwaonyesha dakika tu moja, msubscribe tu.
Tumechelewa mama. Sasa tutafanyana tumechelewa.
Sawa basi, si mkienda home wasalimie na mwambie wa subscribe kwa Suzy Vibes.
Ah, ni sawa.
Okay, actually si hiyo tu peke yake. Leo tuko kwa street tukizawadi watu. We have vouchers for those who are subscribing to our YouTube channel.
Nasikia kama kuna sawa.
Kuna form. Guy, vile umesikia form ndio umekubali kunisikiza sasa.
Si ndio?
Leo sisi watu wa Suzy Vibes, you have to subscribe first, then kuna voucher yenye tunaenda tukipea watu, yani kama kurudisha back to the community. Unaweza spare like 1 minute to subscribe to my YouTube channel.
Ai, haina shida. Alafu
Najiita Suzy Vibes. Muone kazi yenye tunafanya, you tell your friends to subscribe and to support me.
oh, lakini nimesikia umeongea mambo ya vouchers juu whatever.
Okay, so vouchers inakwanga hivi. Before niwape voucher, you guys are best friends ama nyinyi ni brother and sister?
Like you can see, are we like brother and sisters?
Sijui, siwezi jua.
Hapana. You can guess.
Nyinyi, you mnakaa kama good friends.
Ah, no, we are couples.
You're a couple. Thank you God.
Yeah.
We, wacha niwaambie nimekaa kwa hii jua kutoka sijui saa ngapi. Sasa ni saa 9. Najaribu kutafuta couples hakuna, but thanks God. Maombi yangu imejibiwa haraka. So this is a couple show. Na hii couple, it's all about family, tuna educate watu, then we give you 6,000. Tumeongeza, kitambo ilikuwa 5, sasa ni 6,000.
Wow, 6,000. Babe, hapo tuko hadi na kashopping. Unaona aje hiyo phone?
Hiyo wala hiyo fomu iko fiti.
Iko fiti kabisa. Sasa you can spare like 2 minutes to vibe na nyinyi kidogo, then I give you that voucher. Na msikuwa mnakataa kusubscribia watu. So imagine vile mlikuwa mnapita mtaki shughuli zangu kwa zile za hiyo 6K ingewapita.
Oh, iko sawa?
Ili hatukuelewa.
Oh, ni vile mlikuwa mnamwamka mnanielewa. Naweza weka mic kidogo tu to vibe, alafu niwape na nimefurahia vile nimewameet.
Hapana.
So mko sure hakuna side, hakuna double sahi?
Double rooms tunaweza tembea hivyo hivyo, tunaweza angalia.
Okay, so ulikuwa umekataa kunionyesha.
Si kukataa, like tunajua tunaweza, kuna place tunaweza kupeleka alafu tuulizie ulizie.
Alright, ni sawa tu. Muulizie ulizie.
Eh.
Okay, so vile tu nimeambia mimi naitwa Suzy Vibes and I do bring vibes from the street. So you guys mnasema you are couple. So issue yetu it's all about couple. Tunaweza kuita nani? Mimi naitwa Suzy, wewe?
Mi naitwa CD.
CD. Ni short form ya Jacinta.
Jacinta.
Okay, na wewe?
Mimi naitwa Dina.
Deno. So Deno na Cindy.
Yeah.
It's a pleasure meeting you guys. Vile tu tumeongea, you tell your friends to subscribe, okay? So ningetaka kujua hiyo 6K yenye mmesikia mkasimama, mtafanyia nini? What's your plan with that 6K?
Hiyo 6K sahii, si unaona venye mambo iko gumu. Tulikuwa tunaenda ka outing, like tunaweza enda tu spend kidogo, alafu ingine tunaweza nunua ka shopping turudi nayo kwa nyumba.
Oh, mlikuwa mnaenda out? Wow.
Si iko sawa?
Na uko serious? Uko serious na ama na ile
Serious ama unatuchocha?
Wacha nikwambie, let me show you something.
unajua siku hizi watu kwetu ni ukweli, si ati unatudanganya.
Wow, si unaona hadi anataka tu.
Ah, ni ukweli.
True.
6K. So hiyo
Nimeamini.
Yeah.
6K nitaekea nani?
Hey.
Naekea nani? Wewe.
Yeah.
Cindy.
Si obvious, yeah.
We, kweli?
Si
Alright.
Wow.
unajua tukienda kwa shopping sitakwambia usort.
Wacha nikwambie, unajua siku hizi maybe yeye ndiye anajua kumanage pesa, anaweza jua ni nini imeisha kwa nyumba.
I will sort myself.
Ama nataka ama kama si hivyo nikupe 3K wewe 3K, but
Ah, no, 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 no.
Unaona
Si babe tufanyaje anipe alafu tukienda kwa kufanya shopping to sort.
hapana bibi. Kae. Si mimi ndio
Nita sort out. Ama unataka tu tukienda kwa shopping ni kuitisha tena? Si pia bado mi nipewe 3K yangu nitajisort nayo.
okay.
Iko aje hiyo?
msiagi juu ya pesa, nitapea kila mtu 3K yake, but total itakuwa ni 6K. Ni sawa? Tunaweza songa pale pesa yenye hakuna jua. Sitaki mchomeke na jua mwanza kusema, "Hey, hiyo 6K yako imefanya hadi tukaumwa na kichwa."
Yenyewe jua ni kali leo, imechoma leo, jua imetukuchoma kutoka huku.
Hapana.
Alafu we babe, si tufanyaje hiyo dosi niweke ama?
Aki bibi siwache, si unajua mimi ndio na kila kitu.
Hapana, hapa babe imekuwa tu kuangukia, hatukuwa na hizi plan. Ama
Siwache tu mimi niekee sababu unaelewa mimi ndio.
ah, babe please. Acha tu niweke, si ndio?
Okay, babe.
Please, sikubali.
Bado mnahesabia pesa yangu.
Siwache tu iweke kwa simu yangu.
Si ndio?
Siwache tu iweke kwa simu yangu babe.
Hiyo ni Eh?
Siwache tu iweke kwa simu yangu.
Hapana, basi tuweke 3K 3K kila mtu yake.
Kwa hivyo hatuko pamoja, hatuko pamoja basi, hatuko.
Alafu wewe si tuko pamoja lakini si unasema wewe hatutaki niwekee na ninaenda kusort shopping.
Okay.
Si nikiwekea yangu bado si utasort shopping ama?
Wewe wacha niwekee kwa simu yangu.
Hapana, wacha kila mtu awekee yake basi. Kwa
Sasa mkianza
Ai basi hiyo sasa, hiyo
sawa hivyo.
okay, what okay, nimeconclude aje?
basi ni kama hatuko
Hiyo 6K niwekee mtu mmoja ama niwekee kila mtu 3K 3K?
mtu mmoja. Sasa mtu watu
Hapana.
Unajua nikiweka juu ya transaction itabidi nimewekea na less kidogo juu na kwanga nimewekewa 6K na pesa ya juu ya kutumia mtu mmoja, but
wawili hatuko
Sasa si basi babe, wacha niwekee yangu 3K, alafu wewe uwekee 3K yako, alafu hiyo
I have
hapana, wache
ya 3K yako sitaenda kuspend yangu, sitajua venye nitafanyia.
hapana, si wache tu iweke kwa simu yangu, mimi ndio kila kitu baby please.
Ni sawa, wekewa, iko sawa, iko sawa, wacha wekee.
Sawa basi. Tusonge hapa sasa, nichomeke na jua. Mwanza kusema oh
Eh, jua nayo ni kali leo, imechoma mapema.
sijali, dakika tu mbili alafu na nyinyi mnarudi mkiwa mafonko.
Haya, haya,
You spend like in few minutes you tap, you vibe, then I award you. Just simame hapa.
lakini huyu mtu atudanganyi, si ndio?
Maana vile nawajali na mko mnataka kunionyesha place kuna nini.
Si tunaona lakini babe, si tunaona ni kweli.
Eh, kwa sawa, kwa sawa, ni kweli.
Okay, sawa. Tukae hivi na alafu toka kwa barabara, sitaki hata tupige
Kuja hapa, kuja.
Oh, tukae hapa kando.
vita na wewe. Mkae hivi alafu mface hiyo kamera, mnakaa vizuri first of all.
Aha.
Wow, thank you.
Mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tunaenda outing.
Out.
Yeah.
Okay. So ningetaka kujua Dennis and your Cynthia.
Eh, CD.
Cindy, how did you guys meet? Mulimeet aje na imekuwa vipi?
Okay. Sijui nasema ukweli ama unaona ni uongo. Mbona una smile? Unaona ni kama ni uongo babe.
Hapana, si useme, si useme.
Baby, unaona ni ukweli?
Anataka aone kama unakumbuka.
Si useme ama niseme?
Baby, wewe si unakumbuka?
Si ndio, si useme ama niseme?
Baby, si unakumbuka? Unataka niseme kila kitu?
Unajua, sikia bro, Dennis, hii 6K you have to tell us each and every details. Unajua hii program yetu it's all about educating people.
Wacha basi nikwambie ukweli. Like
So face this camera, mnakaa vizuri, mbona mnajificha na vile mnakaa vizuri?
hapana, like Dennis alikuwa chef, mi nilikuwa waitress. You see, the same hotel, unaona? Sasa ile kitu yeye alikuwa shift ya usiku, mi nilikuwa ya mchana. Si akaninoki, mi sikuwa najua. Tukaendelea tu kama hajaniambia, lakini nilikuwa naona tu, mi nilikuwa na like nilikuwa na sense kuna lakini hataki kuniambia.
Kuna kitu.
Tukaendelea hivyo like 2 months, 3 months, Ndio akakuja akani approach akaniambia, "You know what, Cindy, mi nakuanga nimekunoki lakini nashindangwa jinsi ya kukuelezea ama nadanganya, si you have to talk."
Enyewe najua lazima ni ukweli, ni ukweli yenyewe.
Akakuja akaniambia like nashindangwa kukuambia. So akaniuliza, "Unaweza nipe namba juu sasa naona haiwezi endelea hivi ati tu nakunoki, sijui nitafanya aje, unipe namba tuongee mengi." Si mimi nikakuwa tu nikampea namba, tukaendelea tukaendelea, ile tu "Hi, uko aje, unaingia job saa ngapi," whatever. Sasa jioni hiyo jioni akaniambia, jioni moja akaniambia, "Naweza taka ni kusindikisha nikufikishe kwa stage juu mi niko shift ya usiku, wewe uko ya mchana, we ni make sure umeenda home."
Ngoja, yeye alikuwa anafanya kazi shift ya usiku.
Ya
Enyewe madam.
Wewe mchana.
usiku, mi niko
So alikuwa anakuzindikisha. Okay.
atoke tu kidogo, ajibe tu kwa job like 10 minutes anifikishe kwa bus station.
Oh, okay. Wow. Okay.
Sasa ikakuwa hivyo, ananiuliza, "Time yako haijafika, ni make sure umeingia kwa gari ndio uende."
Alafu uende.
Namwambia, "Nimebakisha dakika kidogo, tutafanyaje?" Akaniambia, "We ukienda home make sure umeniambia."
Niambie.
Sasa tukifika kwa bus station ananilipia fare, ananiambia, "We enda poa, tutaongea asubuhi." Unaona, hivyo ndio tuka fall in love pole pole.
We, aha. Pole pole. But kuna kitu nimenotice. Ulisema ulikuwa na hiyo feeling. So hata wewe ni kama mapenzi kuna vile. Unajua connection ya mapenzi yenu ilianza tu before hata mujue.
Hakuna
Hapana.
Umesema ulikuwa unasikia kitu ni kama anakupenda, ni kama
na yeye hakuwa
Yes.
anakunoki.
anajua, hakuwa anajua, hakuwa anajua.
Unaona vile mtu anakutreat hata kama muongei, unaona tu huyo chali anaweza kuwa a good husband.
Hey, huyu ni vile tu hajafunguka. Ah ah. We. Ukaona vile ana spin hizo machapo.
Enyewe
Ana
Ukaona akija
si uongo.
spin,
kuspinia kwa nyumba you are good to go.
Yeah, alafu unaona tu ukikuwa naye kwa nyumba you are very much utakuwa sorted na chakula, utapikiwa, utafanyiwa whatever, unaona tu uko sawa.
Si uongo, imagine madam, nikwambie yenyewe, huyu dem unaona hata yeye akikuja hapo kitchen kuchukua food, alikuwa tu ananiangalia na macho zingine, nikimwangalia tu hivi. Nasema tu mimi hata sijui nifanye nini, lakini nashindwa kumwambia. Ni ile tu nilikuwa najaribu kumuonyesha kwa macho na hajui.
Unajaribu kumsignal but
Hajui kama niko serious, anaona ni kama jokes. Lakini macho yangu yenyewe ilikuwa inamuonyesha yenyewe nampenda na yeye hajui. Lakini nilikuwa nacheza hapo tu chini ya maji tu hivi, chini ya maji, lakini yeye ana sense kidogo tu, ni ile tu si kwa serious, lakini ilifika mahali
ukasema hey, hata mimi we
Utakuwa open up.
nikakuwa serious.
nikizubaa bana, Cindy anaweza pita na mwingine.
Mwingine anaweza pita na yeye alafu
Unajua ukizubaa place unapata kuna mwingine chap chap anasema ah, we huyu ushapita na yeye.
ashapita na yeye alafu nianze kujiuliza tena maswali, lakini niliharakisha.
You wish you knew, si ndio?
Udem nilikuwa nampenda, macho yake nilikuwa namwangalia tu hivi venye ananiangalia yenyewe hadi nashindwa kutoa hata food peke yake. Udem alikuwa ananiua, alikuwa ananimaliza yenyewe, ni ile tu hakuwa anajua.
But tunaona unakaa acha nikwambie compliment from a lady, you look very beautiful, unakaa vizuri. Huyu amekumaintain.
Thank you.
Thank you madam, thank you, thank you, thank you.
Miaka ama miezi ngapi since mseme sasa twende upike tu unipikiange kwa nyumba, miaka ngapi ama miezi?
Sasa ndio from tuache kudate, tuanze kudate, tulikaa kama miezi 3, miezi 4 hivyo.
Alafu ukasema ukafanya hivi, singlehood, bye bye, kwa kina ndoa ukaingia.
Alafu nika fall in love, nikasema ah,
Kwa
Kama
ndio
kina ndoa miaka ngapi ama miezi?
imagine.
sasa kwa kinandoa tuko miaka 3. 3 good years, yeah.
3 years. 3 years.
Yeah.
Umekaa kwa kina ndoa 3 years.
3 good years.
Na vile unakaa vizuri, acha nikwambie ni kama unaona vile ukitaka dem vile unamwambia hey, tunaweza meet.
Ah.
Yaani mko hadi mko zile za unakaa tu vizuri.
Niko hapa naumiza hata watu.
Mapenzi inakaa yani still fresh. Umesikia fresh. Acha nikuchukulie kama mic kasipotee.
Kaka sorry.
Yaani mapenzi yenu inakaa fresh like mulipata the right rate. Yaani mtu alipata mtu mwenye Mungu alikuwa amesema wako ndio huyu Cindy, mkiwa na Deno full package.
Yeah.
Chukua. Hawa wengine goje gojea wako bado hajaundwa.
Yote.
Eh? So 3 years. Are you blessed with a baby ama you are still planning to get one?
Yeah, Mama Peter, Baba Peter.
You have a baby?
Yeah.
Na sijai kugonga my love hata siku moja.
1 year boy.
One good year.
Hebu ona.
Peter.
Yeah.
Umesema anaitwa Peter?
Baba Peter.
Baba Peter. 1 year.
Eh.
Siri ni gani ya flat tummy natafuta?
We,
Walai.
Kuna mtu ananiambia hapo kwa comment section, "Suzy, unakaa uko na mimba." Hawajui ni tumbo. Ila nipe home remedy.
Hiyo nayo my babe kila asubuhi anamkanga kunitengenezea hizo vitu za like green tea, like whatever.
Na usiniambie gym. Gym siwezi. So those things,
Kabla niamke juu mi niko na mtoto ananisumbua, like my babe anamkanga asubuhi before mimi 5, ananitengeneza hizo stuff, ananiachia hapo.
so hizo green tea do work.
So, yeah.
Okay, siwezi sema ni green tea, lakini I guess place yenye nimebakisha tu ni mapenzi tu.
Lakini hata mapenzi, unaona kama si mapenzi hawezi kuwa naamka asubuhi kila asubuhi kunifanyia hizo vitu.
Kunifanyia hivyo, yeah.
Juu unaona mtoto wa 1 year bado hujarudisha ile, uko na ile baby fat. Si unaona? So anaamkanga kumake sure mtu wangu amepata hii, amepata hii kabla apate breakfast.
Wow.
That is
By the way, I like my wife. Ni mzuri, ananifanyia kila kitu venye nataka. Kumbe hata niliangukia mtu mwenye nilikuwa nataka. Na enjoy.
Unaenjoy.
Na enjoy hata nikikuona wewe hata siwezi ona ati nimeona mtu.
Nimefurahia kusikia.
Na enjoy na wewe wife wangu.
Hebu ona wewe mimi usinione juu hata mimi siwezi taka kuona mtu.
Ah, mi hata siwezi kukuangalia hata kwa barabara siwezi nikitembea. Huyu wife wangu nampenda sana, ananifanyia kila
But acha
True, it's true.
kitu.
nikwambie, wife yako anakaa vizuri.
Tunapenda mtoto wangu.
You have maintained this wife. What is the secret?
Thank you, thank you.
Kwani kwa kina ndoa siku hizi ni kuzuri? Okay, nimesikia age yako ya kwa kina ndoa kuna vile inaweza ni mzuri, inakaa ni fresh. Kwa kina ndoa kukoaje? Should you advise me niingie kwa kina ndoa ama ni back to single?
But unaweza. Si zote baya. Like mi na mtu wangu tuna vibe tu vizuri.
Na mi hata siwezi mcheat.
Tuna vibe tu vizuri, si unaona?
Nampenda.
Like siwezi sema kuna any complaint. Juu zile vitu tunaulizana ni zile vitu common. Kwa nini hujafanyia hivi mtoto? Kwa nini baba hujaleta hii? Unaona? Vitu zile tu za kawaida, si ati, yeah, the common things.
Wow. Zile tu kama acha nikwambie hata nini glass zikikaa pamoja unasikia tu ingine imenock ingine for no reason.
Yeah.
So hizo vitu ni understandable. Ningetaka kujua 3 good years, what are some of the challenges zenye mmekuwa mkiface, ama imekuwa yenyu ni it's a smooth path huko, hakuna anything like kwa kina ndoa ni tick tick, it's smooth, hakuna tumawe?
Hey! Ah, no, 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 no. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Unaona kwa ndoa kuna challenges, some challenges juu like us tunaishi nyumba ya rental. Unaona? Job ya my hubby imeenda chini. Like hakuna hiyo do mingi, tuko na mtoto pia. Unaona? Hakuna hiyo pesa mingi like maisha yenye nimezoea. Naona pesa imerudi chini. For me sitaki kujua. Yeye ndio anajua kama job iko chini ama sasa unaona nilikuwa nimezoea hivi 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 lakini maisha imeenda chini. Unaona kuelewa ni ngumu.
Wow. Okay, Baba Peter, what are some of the challenges you face in your life na how do you overcome these challenges?
Yes.
Juu nimeona mnapendana, yani you are a couple that people out here, yani hadi tukiwaona tunatamani kwa kina ndoa.
Imagine hata venye tulianzana na wife wangu. Tumekaa maisha mzuri, sijaona kama kuna issues like after nikimwambia kitu ananisikia. Ni mtu mwenye understanding, yani namuelewa na yeye ananielewa na tunakaa na yeye vizuri. Ndio maana hata unaona sasa hizi tunatembea pamoja. Kama hatungekuwa pamoja hivyo venye ananisikiza, mi hata hatungekuwa. Lakini sasa hizi ananisikiza, nikimwambia kitu ananisikiza, nikimwambia fanya hivi ananisikiza.
Oh, so kwa kina ndoa ni ukiambiwa kitu sikiza mwenzako, usikuwe si yule mtu wa usikii.
So ukiambiwa kitu sikiza,
Yeah, kwa ndoa usilete kichwa ngumu.
ama unaambiwa maneno na watu ye,
Unaona kwa ndoa hakutakangi mtu kichwa ngumu. Like kama mimi nakuanga tu nimenyenyekea kwa bwanangu juu si unajua kichwa iwezi zidi shingo.
Okay, lakini wengine wetu si kupenda kwetu, tuko na hiyo damu ya kuka tukua tu kichwa ngumu.
Huwezi control, you can't control a man.
You can't control a man.
Yeah.
But if a man loves me, hata mi siwezi kubali kuwa kichwa ngumu.
yeah,
You know, it's a side way. Hakuna vile unaweza kuwa treat, maybe ni treat vizuri na una expect bado ati ukue kichwa. It can't make.
It can't.
haiwezi make sense. Ama una cheat ama unafanya nini. Sa ile tu mko na yeye anakuambia
But cheating it's well, kwani watu no, cheating it's okay. Watu wengine wanasema it's common, watu wengine wanasema bla bla bla, but sipendi kuongelelea hiyo mambo.
Huwezi kuongelelea sababu juu hizo ziliisha.
Inakumbushanga enzi za 90s ziliisha. So ma'am, ningetaka kujua, just look at that camera, advise a young girl mwenye anataka kuingia kwa kina ndoa.
Saizi
Advise that young girl, maybe ako na mtoto anasema mimi nitawahi pata mtu mwenye hebu anatamani ndoa kama yako. Hebu mwambie kwa kina ndoa kuko vipi.
Wa.
Mi kama Jacinta niko kwa ndoa, I'm married 3 years, niko kwa marriage. Like I can tell you, kwa marriage si kubaya. Wenye wanasema ni kubaya, si kubaya. Between ukipata mtu mwenye ni wako, alafu mnafaana kwa marriage kuko sawa.
Kuko sawa kabisa.
Sorry.
Kuko sawa. Like kwangu kuko sawa kabisa.
Mweke.
Na mwenye nasikia tu ati you are doubting whether you utaingia kwa marriage ama you will still be a single. Kwa marriage iko sawa. Watu wasidanganye.
Watu wasidanganywe kwa marriage
Watu wasidanganye. Kwa marriage iko sawa kabisa.
iko sawa. Wow. And I love the fact that unasisitiza kwa marriage kuko sawa.
Like mi na mtu wangu, like venye tume vibe kwa hizo 3 good years, we are okay. Very much okay.
We can even see. Wacha nikwambie. Unaona vile ulikuwa hadi nilikuwa nakaa. Unajua kuna watu wanaole yangu unapata alikaa kwa kina ndoa akaekelea miguu chini akasema mimi nilifika kwenye nilikuwa naenda. But wewe ulisema no, me I have
Hapana. Hapana.
Lazima.
to look good for my person.
Yeah, like sijaparara, sijafanya whatever, niko tu sawa.
Wow.
Yeah.
Baba Peter, nataka uangalie ile kamera.
Yes.
Advise a young man mwenye anataka kuingia kwa kina ndoa. Tell them how is marriage? Ni kuzuri wao ama kwanza watulie tulie, beli ifunguliwe mpya.
Mi naweza sema mapema ni best. Uki mapema alafu unajipanga, unaelewa, unapata mtu mnaelewana na yeye, ukimwambia kitu anakusikiza venye tu mimi nitasikizana na mtu wangu. Maisha inaendelea vizuri, hata wewe unaweza furahia hiyo maisha, hata hutaona mkigombana, mtafurahia.
Kigombana.
Hadi mtu mwingine akiona venye mnaishi naye anatamani kukaa maisha kama hiyo.
Atatamani, yeah.
So mapema ndio best. Mapema ni saa ngapi?
Mapema
Ni at what age should mapema start? Mapema ya ukifika miaka ngapi useme saa hii sasa ingia. Saa hii unafaa kuingia ingia kwa hiyo room uoe.
Hiyo nayo mama ina depend kulingana na mahali umesikia level yako ya masomo imefika. Si ati ushinde umedate like 5 years, 7 years. Hiyo ni ku waste time. So ukipata mtu anakupenda, unaona tu mtu na yeye vizuri, naenda tu.
Tuende nayo. Okay.
Usipoteze chance.
Nikipatana na mtu hapa, mi roho isike tu nimempenda. Kama msichana, nipate mwanaume, nione roho tu nimempenda. Can you advise me? Juu ni mimi nimempenda, ni approach that man.
Yeah, you can, lakini you have to take time kujua huyo mtu vizuri.
Sitaki ku waste time. Nimesikia don't waste time. Mapema ndio best.
Mapema hapana, but mama, you can't tu ati nipatane na wewe ama upatane na Peter wangu na baba Peter wangu ati ya umu approach ama ku approach and then you fall in love the same same day. No.
Oh, you have to.
Like me umesikia nili have to take like 4 months sijui whatever kama sijamuongelesha, si hata tumeanza kudate like 4 months kusoma huyo jamaa ako aje hivyo.
So you have first of all take time, know this person
Yeah, take time.
juu unaweza pata mtu
Sisi hata hatuku
ni mtu aina gani.
maybe one month anakuonyesha ni mzuri, some few days unapata ka sha change juu ya kukosa kunini haraka.
amegeuka.
Ukishajua unaona tu mtu ako serious time.
Give someone time. At least a pretender hawezi pretend for so long.
Ah.
Atafika place sasa atoe the true colors.
Yeah, aboeke aseme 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 huyu mtu ananiweka sana.
Anakuweka sana.
Yeah.
Okay, I don't want to take so much time of you. I want you, Baba Peter. This is your wife for 3 years. Mwambie tu kitu poa yenye hujaimwambia. Unatamaningi kupata hiyo opportunity. Maybe unatokanga kazi umechoka. Same case to her. Hamna hiyo time. Mimi nawapea hiyo time. An opportunity. Tell your wife something good.
Babes, unajua mi nakupenda. Unajuanga mi venye nakwambianga unanisikiza venye naofanya. Mi nakupenda sana na sitaki ubadilike. Uishi hivyo tukae hivyo venye tunafanya, tulee mtoto wetu, tuishi hivyo na amani, tusikuwe tunapigana hivyo venye watu wanapigananga. Tukikuwa tunaelewana kila siku, nikikwambia kitu unanisikiza, ukiniambia nakusikiza, juu watu kwa familia ni kuelewana. Ukishaniambia nakusikiza, na wewe ukiniambia mi pia nakusikiza, tunakaa kitu kimoja, tukae maisha marefu, tuishi na mtoto wetu, tupate watoto wengine, tutengeneze familia, ndio watu wengine wasome familia yetu venye iko, wafurahie na wao watengeneze familia kama hizo, ndio sasa tuendelee kuishi vizuri.
Good.
Mi nafurahia na sitakangi tukosane.
Wow.
Uishi tu hivyo, ndio tuonyeshe example na watu wengine wakuwe wanatufuata kama sisi, wanakaa kama familia kama yetu. Mi nafurahianga kupata bibi kama wewe, nakupenda, sitaki kukosea, na wewe usinikosee.
Tuishi hivyo, tupendane na tuendelee.
Thank you, honey. Na mimi babe, nikwambie kitu moja, nakupenda sana. You are my one and only, sina mwingine mwenye ati naweza sema sijui niko na mwingine. Nakupenda sana sana na tia bidii very much, ndio dream zetu zenye tumepanga zi come true. Na najua tuko na katoi, tunataka kulea, tunataka wengine, like mimi natakanga watoto watatu hivyo.
Watoto watatu.
Hey,
Watatu baby, watatu watakuwa tu aje? Tukuwe na watoto wanne at least. Tukiwa na watoto wanne, tupate vijana wawili, wasichana wawili, at least familia yetu inaonekana vizuri.
haina shida babe, unajua mimi everything you said na kuanga tu okay nayo. Sasa nataka tu tuendelee hivyo hivyo, tusi change, ukae tu hivyo, mimi nikae venye niko, alafu si Mungu atatubless tuende.
Asante. Ukifanya hivyo nitakupenda sana. Tutaendelea tu hivyo, sitai kukosea, sitai kucheat na sitai fanya anything. Unipende tu hivyo na mimi nitaendelea tu hivyo, lakini ukinicheat ndio sasa unaona familia itaharibika. Familia mingi zinaharibikanga sababu ya kucheat. Usikae ni cheat. Tuishi hivyo, tupendane, tukuwe tunafanya tu kila kitu pamoja.
Sawa, thank you honey.
Sawa, okay. Naona mkiongeza kengine.
Hivi karibuni tutapanga
The day to remember. Na mkaite Suzi, mkipata kasichana kaite Suzi, ni sawa?
tukaite sisi.
Warai, Suzy.
Yes.
Naomba tu Mungu tupate kamrembo kama wewe, tutakaita hiyo jina. Hiyo siku tutakuita kwetu.
Haina shida na nita appreciate and
Wa
Utakuja?
I've enjoyed the time tumespend na nyinyi. Nimeona nyinyi watu wa nguvu vile mmenisikiza na 6K mlisema tunatuma kwa nani?
Siingie tu kwangu.
Nimesikia vile mnapendana,
Okay.
Eh?
mna plan kuongeza watoto. Pesa ingie kwa nani? Kwa akaunti ya nani?
Si baby ingie kwangu. Eh? Si ni sawa?
Ladies wakisema unajua hatuwezi pingana. Inabidi tukubali sababu ndio kila kitu, ama
Ni kweli?
Yeye ndio kila kitu.
sisi hatuwezi pinga.
Sasa niulize, mmeacha wapi mtoto? Nimesikia kwa 1 year. Nyinyi mnakuja kupendana kwa barabara, mtoto ako wapi?
Like unajua sasa tumemwacha daycare.
Mbona?
Si ni kwa masaa machache tu twende tujivinjari, ndio bwanangu aache kuona kama nimemtupa nje sana, mapenzi yote nimerudisha kwa mtoto. Tukaagree naye tukaongea, akaniambia it's okay babe, juu hatukai sana, twende tujivinjari kidogo, tufanye whatever tunafanya, alafu turudi.
Aki wazazi Gen Z, ati mimi niache mtoto daycare?
Tutafute mwingine, tutafute mwingine.
Huh? Ati watoto walinitupata, so watupe space pia sisi. Mko sure mtarudi mtengeneze kengine?
Tutafika
Si ni sawa?
tutatafuta maisha inakuwa hivyo.
Si ni sawa? Tumesema tunataka wanne, sasa wa pili na watatu wanne, si unaona?
You want 4 babies? Oh, nyinyi haraka haraka.
We have to kuharakisha.
Oh, no wasting time.
We have to kuharakisha eh.
Tukapata hao kengine tukaite Susi, tukapata hao kengine tukaite mzazi.
Eh.
Sawa basi.
Maisha unaona venye, eh?
Nakwambia mkishika
You see, kama unataka boma yako isi alafu mapenzi yenu isipungue wewe na mzee wako, you have to create a time.
wow.
Yeah, si kila time aone ati mtoto hii si unajua atabadilisha mind, atabadilisha mind.
Uko tu na dera tu. Oh. Watu mmesikia huko nje, ukipata mtoto, mtoto ni aliwapata, si ndio? So you have to create time for your partner.
Yeah.
Unajikumbusha, ukumbusha ya ile mapenzi pale
Yeah.
Nachikumbusha.
zamani. Unaona ukifanya hivi kuchora 7, 8, 10, 19.
Ukiwa unamuoga muoga, unaongelesha, hutaki kuongea. Sasa umefika mahali umezoea, umeanza kutengeneza familia haraka haraka. Ukichelewa
Lakini nasikia nyinyi watu wa haraka haraka, you don't want to waste time.
una
Ah, hiyo time
Mbio mbio.
waste time aje?
nayo si tufanye harihari, mi nirudi kwa kazi zangu whatever, tutafute do eh.
Ndio hiyo sasa. Okay. Hizo harihari hata mimi nimesema sitaki kuwaweka juu nasikia tukiendelea hivi nitajipata tu watu washajipea shughuli, mapenzi imenoga. Mama, 3 years umeshika simu yake.
Hadi unatamani.
Simu yake
Mimi kwa kina ndoa siwezi tamani.
Huwezi tamani.
Oh, ile dust niliona huko nijikute.
like wa
Huwezi tamani tena.
Wacha niione kwa gazeti. Mama, 3 years umeshika simu yake.
Guy. Simwambie ungepata kama.
Ah, we are open up, lakini nashikanga si ile kuchora juu mi siwezi mfikiria naweza fanya vitu mbaya. Nachukuanga tu ni sort out the bills. Kama sina credit natumia simu yake kupiga. Hiyo tu.
Hiyo tu. Na wewe Baba Peter, umeshika simu yake?
Simu yake inaguzanga lakini siangaliangi, simu yake sigusangi by the way.
Okay. Gen Z couple.
Juu nikigusa simu yake tuta
Kila mtu na simu yake, wewe guza, maybe if you're paying bills ama kuna kitu nafanya, but hujaiona maybe ana smile ukashinda, ai, Mama Peter leo hiyo smile hanipeangi, nani huyo anachekeshwa hapo? Hujai kuwa interested kujua nani anachekeshwa?
Juu nampenda sana, siwezi fikiria kama kuna.
Hey, mapenzi yanafunika watu hata
Siwezi fikiria hadi.
siwezi fikiria. Okay, given an opportunity you find your partner na kucheat. Maybe anakucheat na kachali fulani. Anamwambia, oh, dreads zako zinakaa vizuri, what can you do?
Nikipata siwezi amini juu sasa sioni kama anaweza ni cheat. Siwezi amini.
We are just assuming. Hatujasema ni hiyo, tuna assume upate Mama Peter, kuna mtu amemwambia, oh, hizo dread zako zinakaa poa, hata mimi nitaweka dread tufanane, what can you do?
Sioni. Kuna mtu anaweza fanya hivyo babe kweli?
Like maybe useme
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Nikipata tu
the reaction juu sijui.
Wacheni. Ni sawa, ni sawa. Acha niwaambie, nilikuwa tu na assume.
Nampenda sana na sioni.
Hata sitakwambia uassume juu vile naona mnapendana, mnashikana, hiyo kuassume najua mna, oh, wewe na wewe umetusimamisha. Nianze kuassume ati my partner ana cheat.
Aha.
What's that? So me guys, nimeona mnapendana. Unajua macho ni ya kuona, masikio ni ya kusikia, mdomo ni ya kuongea,
Like true, like
Yeah, true.
si ni kweli?
true.
I have seen with my two eyes. But those people who are watching us there, Doubting Thomas, wanaitwa Doubting Thomas. Wanasemanga they are the one who sponsored us with that 6K. Wanatuambia, Suzy, hii 6K enda upay your followers, your fans, couples, like you appreciate them. So walinipea under one condition. If you find this couple, they are loyal to each other, after sanitizing them, give them a voucher of 6,000. Plus that, we create a job opportunity every Wednesday. You come and advise young girls, young boys about marriage. In short, tunawapea kazi kila Wednesday for 1 hour, you advise them and you're good to go. So, I want to give you an opportunity, prove to those guys that hiyo 6K ni yenu. How? Through going your phone, same case, chokoraing your phone.
No problem.
Mko zile za. Niwaambie kitu. Of late nimekuwa nikipatana na couples, nikiwaitisha simu wanakataa, but nyinyi naona mko, you are like, hey, we hiyo 6K ni yetu. Hey, hiyo 6K ni yetu.
Tuko serious.
You don't want to take time. I don't want to waste your time, man.
Tuko serious. Yeah.
Don't delete anything. Tunachokora tu kidogo.
Sasa nani tunapea simu?
Ni mimi nafaa kuangalia nione how you guys are.
Well, like really, mi nilikuwa nadhani napea my hubby na yeye anipea yake.
Okay, anaweza kupea yake ukuje nikuonyeshe place yenye tunaweza chokora chokora kidogo. Like I'm giving you an opportunity. Unajua mwanaume hata kama you are free to each other, maybe anakuambianga, "Hey, usipite hapa."
Babe, like really tupeane simu kwa stranger tumjui?
Naweza kupea. Haina
Eh? Like really tukupe simu.
Tunaweza mpea, sisi hatudanganyi.
Tutakutrust aje?
Ona, nyinyi mko wawili, si ndio? Mimi niko peke yangu. Hata kama nimekuja kuwaibia, hata siwezi fika pale.
Wa?
Mi naweza kupatia simu yangu juu nampenda.
Babe, mpe yako.
Ah, thank you.
Like my no.
Mbona unakataa kupeana simu yako?
Pewa hiyo, nitakupea after umemrudishia yake.
Naweza kupea.
Sasa Mama Peter, this challenge haikuangi ya watu single ama mtu mwenye ako lonely. It's all about couples. Wewe na partner wako. So simu nafaa mpewe nyinyi wawili. Juu unaona 6 inakuja kuwa for one big family. So nikichokora yake, there is no way I can gift him alone. We have to go through also your phone, okay? Na nitaanza na hii yako yenye unakataa, niweke password. Na mkaa hivi mnakaa vizuri, mbona mnajificha? Mnakaa vizuri. Umesave aje mtu wako?
Tunapendana. Najificha aje.
Hubby.
Na nichukulie hiyo mic. Na hiyo mic iko na nyota ya kuanguka. Iweke hapa.
Here you go. Si unaona na ulikuwa unakataa.
Ehe.
Yake iko clean. Sasa it's yours. Tuweke password. Acha nikwambie, mi hata nilikuwa karibu naanza kukushuku ukikataa kupeana namba yake.
Ni venye naogopa. Unajua kwa hizi stress siku hizi kumekuwa na wakora wengi. Like anakuja anakuambia, hebu nione simu yako sijui nini, alafu unapata baadaye amehepa nayo.
What?
Ah.
Mi hata mbio sina, siwadanganyi, siwezi fika hapa.
Eh.
Mbio nayo sinanga.
Si tunapendana sana.
So umesave aje your wife?
My wife.
My wife.
Yeah.
Saidie na mic kidogo. Mama Peter, kuna message iko hapa na hii namba haijaseviwa. Hi beautiful, hi love, uko aje? Aki nimekumiss. Akasema niko poa, what about you? I'm good, kutulia tu. Unajua sikulala poa, I'm so sleepy right now. Your husband akasema yeah, I know we had a lot of fun. I know my love. Babe, ujue uliniumiza. Akasema bwanako akasema ai my love, 4 rounds ni kitu ya kukuumiza. Aki babe, uliniumiza, usijali, I'll check on you jioni, okay? Akasema poa, na uniletee pizza. Your husband akasema anything for you mama. Shika ujisome usiseme ni mimi nimeandika.
Babe, sio message si yangu.
Huyu ni nani babe? Sema ni nani? Huyu ni nani mnaenda naye for round?
Huyu ni best yangu. Ni best yangu, ni best yangu, ni best yangu.
Huyu ni nani mgani? Best yako mgani?
Best yangu.
Sema mgani?
Ni best yangu.
Mgani huyo?
Si unamjua Jemo?
Jemo nani?
Ni Jemo.
Hapana, usiniambie mambo na Jemo. Hebu niambie teketeke.
Ni best yangu, best yangu.
Niambie. Niambie na utoe hizi makofia zako za takataka. Kuja.
Ah, wewe ni nini wewe?
Kuja na hapa.
Hebu wachana. Wachana na mimi nini?
Kuja uniambie ni nani?
Ngoja nini ngoja unanikujia nini?
Kuja.
Nimefanya nini wewe?
Hebu kuja.
Ngoja unanikujia nini?
Kuja. Niambie huyu ni nani?
Nimekufanyia nini?
Ni nani?
Deal with your own problems. Unataka
Ni
Wewe ndio
kunichapa?
nani?
unaleta hii maneno
Ah, oh.
Ni nani huyo?
wewe.
Jemo ni nani?
Ngoja unataka kunichapa kwa nini?
Wewe ndio umeleta hii maneno leo.
Ngoja unataka kunichapa kwa nini?
Jemo ni nani? Ni nani Jemo?
Ninajua.
Si ujibu nani huo Jemo?
Jemo ni nani? Niambie.
Simu si babe, babe.
Unanibeba aje?
On.
Unanibeba aje? Unanibeba aje?
Oh, babe, babe.
Eh? Hapana, usiniite babe. Unaenda naye far out.
Babe.
Na mimi kwangu hata uferizi zero. Ai, niambie ni nani?
Babe, si ona sasa una huyu ananipiga tu.
Ni nani?
Sasa mimi nimefanya nini?
Si unajua
Ni nani?
Ngoja, ngoja.
si muongeleshe.
Kuja uexplain, wachana na huyo.
Sasa namuonge, si explain huo ni nani?
Huyu ni nani? Message ziko kwa simu yako.
Si muongeleshe tu, si muongeleshe.
Huyo ni nani? Ni nani huyo?
Namuongelesha, si mwambie huo ni nani mwenye mna
Huyo ni nani?
Best yangu,
chat na yeye.
Hebu kuja uniambie vizuri ni nani?
si mwambie ni best yangu alitumia. Best yangu.
Hapana, hapana, si best yako, hapana.
Simu.
Ah, we, ni watu.
Kuja, kuja, kuja niambie.
Ngoja.
Hebu kuja uniambie huyu ni nani?
Ngoja. So, ngoja.
Kuja uniambie huyu mdemu ni gani?
Umepatikana ukicheat unataka kunipiga.
Ni nani?
Best yangu, si mwambie, si mwambie.
So juu nimekuanika unataka kunipiga.
Huyu ana explain nini?
Wewe.
Ana explain nini? Hebu kuja.
Hapana, please, please.
Napiga simu.
Kuja.
Mimi ngoja tafadhali.
Kuja ueleze. Hebu kuja tu.
Hebu elezea bibi yako huyu ni nani?
Juu ni kama anajua, kuja umwambie.
Mwambie.
Kuja. Kuja, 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 kuja mama. Si unaona nakukibiria, hebu niambie. Huyo ni nani?
Mimi namjua aje? Mimi nawajua, nakujua. Unanijua juu unasema nini?
Hebu kuja uexplain ni nani?
Si mwambie ni best yangu. Si wewe ndio
Kwani tulikuwa na wewe? Wewe tulikuwa na wewe.
Hii simu nitakuangusha chini.
Tulikuwa na wewe, tulikuwa na wewe.
Hebu achana na huyu. Simu ni yako, simu ni
Tulikuwa na wewe.
umeleta hii maneno.
yako.
Nimeleta maneno gani? Mimi
Si wewe ndio nimepea
Hapana.
kusoma message, ngoja, kusoma
simu yangu.
Hapana,
message ndio
Si wewe
kuja.
nimefanya.
ndio
Kuja. Kuja.
sio.
Kuja.
Awe niwachilie, ngoja.
Kuja.
Hapana wewe.
Hebu nisaidie.
Hebu kuja.
Baba Peter, tafadhali mimi usiniingize hapo.
Kuja Baba Peter, Baba Peter.
Hatukuwa na wewe
Nisaidie, nisaidie.
Eh?
niwachilie, niwachilie.
Anakusaidia. Mlikuwa na yeye.
Nisaidie, nisaidie huyu.
Mlikuwa na yeye.
Tulikuwa na wewe.
Mlikuwa na yeye.
Tulikuwa na wewe. Juu unasema nikusaidie, nikusaidie aje?
Hebu keti hapa.
Nisaidie.
Tulikuwa tunakulala na wewe.
Keti. Ah, kuja uketi hapa.
Wewe, hebu nikome.
Kuja.
Kuja, kuja nisaidie.
Hebu kuja uketi hapa.
Ah, wewe.
Nisaidie.
Nikusaidie nini?
Si
Si umsaidie
Ah,
unamwambia ni best.
basi.
no.
Anasema umsaidie.
Namsaidia nini?
Kuja hapa. Si unataka kusaidiwa?
Namsaidia nini?
Kuja. Mimi ndio nitakusaidia. Unasema usaidiwe nani? Huyu ni nani? Eh? Siwezi kuwa royo hivyo kwako, alafu ukuwe hivyo.
Simwambie ni best yangu.
Niambie. Eh?
Mu explain huyo ni nani?
Hebu explain nani?
Mwambie, simwambie.
Usinishike, usinishike tafadhali, usinishike.
Explain. Hebu wacha na mwingine. Hebu sema huyu ni nani? Simu ni yako, message ni zako. Hebu sema ni nani?
Babe, sio ni best yangu alitumia simu.
Na si uliniambia umeenda kazi?
Eh.
Oh, kwa hivyo huko kazi, si ndio?
Best yangu ndiye alitumia simu yangu, best yangu ndiye alitumia.
Huko kazi, Farai, huko kazi. Usinibebe hivyo. Unasikia? Unanibeba aje? Eh?
Huyo ni nani mwenye
Best yangu ndiye alitumia simu yangu.
Huyu ni nani?
mna chat na yeye?
Mwenye mna chat na yeye na unaona hizi text hazijaanza leo.
Simwambie, simwambie tu.
Umeona?
Angalia tu, angalia
Namwambia nini?
Umeona hazijaanza leo.
tu, angalia tu.
Hazijaanza leo.
Angalia tu.
Ni nini? Hizi ni za kuanzia leo.
Simwambie tu, simwambie.
Ah, wewe usinishike please.
Simwambie.
Hizi si za
Usinishike. Ninamwambia
Simwambie.
kuanza leo.
nini?
Eh?
Simwambie.
Mimi ndio Jemo. Mimi ni nani kwa hii text ndo uniambie nini?
Alitumia simu yangu.
Huyu ni Jemo.
Alitumia simu yangu.
We, hebu nikome.
Huyu ni Jemo. Huyu ni Jemo.
Alitumia simu yangu.
Huyu ni Jemo. Ha? Huyu ni Jemo.
Simwambie tu, simwambie.
Niambie ni nani? Ha?
Huyu ni jamaa alitumia simu yangu.
Jemo.
Eh, angalia.
Umekuwa Jemo siku hizi, si ndio?
Yeye alitumia simu yangu, yeye alitumia simu yangu.
Hebu niachilie na usinishike hivyo.
Yeye alitumia simu yangu, alitumia simu yangu.
Usinishike hivyo. Usinishike hivyo.
Alitumia simu yangu.
Hebu niachilie usinishike hivyo, uniambie huyu ni nani? Eh? Huyu ni nani?
Simwambie, simwambie.
Eh?
Mimi si yuko hapo please.
Hebu
Si
Unaona vile najaribu
niachilie.
unaangalia hata mimi.
kukaa distance na
Hebu
Sio
nyinyi, I don't want to
niachilie.
mimi nilituma message.
be involved in anything here.
Usinishike hivyo. Hebu niachilie kwanza ukuje uniexplainie. Kuja.
Sio mimi nilituma message.
Kuja baka hapa. Unataka hii simu nivunje? Nivunje. Nivunje hii simu. Nivunje. Nivunje simu.
Usikunje babe.
Ha? Nivunje. Eh? Si nitavunja simu.
Simwambie, simwambie.
Ha? Hebu kuja. Ukikosea hivyo hivyo ndio unajifanya, si ndio? Hutasema ni nani, si ndio?
Si hivyo. Eh?
Hutasema ni nani? Eh?
Simekwambia kweli.
Hujasema ukweli, ni nani huyu? Utampigia simu?
Eh.
Utampigia simu?
Nitampigia.
Shika simu. Haraka haraka.
Simwambie hii message ni ya nani?
We, mimi si yuko hapo.
Haraka haraka. Haraka haraka.
Si hata ukiangalia hii message si mimi nimetuma babe.
Ni wewe umetuma, ni nani mwingine? Simu ni yake, si ndio?
Eh, simu ni yake si yangu.
Kwa hivyo explain vizuri. Explain haraka, haraka.
Ah, please, baba, hebu niachilie.
Simwambie sio mimi nimetuma message. Mwambie sio mimi nimetuma message.
Sasa mimi ni mimi.
Eh?
Unanikujia tulikuwa tuna chat na wewe.
Hebu achana na mwingine.
Ananipiga bure, ananipiga bure, ananipiga bure.
Huyu unamjua? Kwani unamjua?
Ananipiga
Unamjua? Unamjua? Unamjua?
Ananipiga bure.
Ah, we.
Unamjua?
Hebu niwachane mimi.
Unamjua? Eh? Hebu sema message ziko kwa simu yako.
Hata ukiangalia hii simu sio mimi, sio mimi, sio mimi.
Leta hii simu, nitaivunja. Harakisha kusema ni nani ama niivunje.
Sio mimi, sio mimi.
Harakisha. Sema ni nani ama niivunje.
Sio mimi.
Ni nani?
Sio mimi nimetuma.
Simu ni ya nani?
Hata ukiangalia babe, babe ukiangalia hii message si yangu.
Simu ni ya nani? Ni ya nani?
Hii simu imetumwa na pesa yangu.
Hebu sema, hebu eleza best yako ni nani na tumpigie.
Sio mpige.
Hata huyo Jemo tunaweza mpigia simu saa hii.
Wacha tumpee basi, wacha tumpee ampige.
Pigia Jemo.
Wacha tumpee.
Mpigia Jemo.
Unapea nani wewe? Mimi sikujui na uache kuniingiza kwa hizo shida zenu.
Pigia Jemo. Hebu leta simu.
Pea wife yako sio mimi nataka kujua huyo ni nani.
Leta. Leta. Mimi siwezi kuwa royo kwa mtu mwenye ananibeba hivyo. Unasikia? Unasikia baba? Eh? Baba unasikia?
Sio mimi nilituma message.
Unanisikia baba?
Si unajua mimi siwezi kucheat.
Hebu niachilie. Niachilie. Nitakupiga hendi. Unasikia? Nitakugonga. Eh, unanifanyia hivyo?
Ai,
Eh?
si hivyo.
Eh? Hebu niambie kama ni wewe mimi nikufanyie hivyo. Mimi ni wewe nikufanyie hivyo. Unaweza fanya aje? Unaweza feel aje?
Lakini sio mimi nilituma.
Ni nani? Unasikia? Ananidanganya kitu yenye tunaona.
Anashinda akisema si yeye. So there is nothing.
Tumpigie simu.
Sasa anasema si yeye, nani mwingine?
Nini unajikinga na mimi?
Eh?
Tumpigie basi.
Wacha mimi nifanye aje?
Goja wewe.
Wacha nifanye aje? Unaona hizo hata mimi nimefanyaje?
Ah, wewe ni nini? Sasa unajificha na mimi?
Ananipiga bure. Ananipiga bure.
Wacha tufanyaje? Mimi nimeenda.
Anakudiscipline.
Mimi naenda. Mimi nimerudi kwa nyumba. Sasa enda mahali alikuwa naenda peke yake.
Babe usiende.
Mimi naenda.
Usiende babe.
Mimi naenda. Ah, mimi naenda, wacha na mimi.
Usiende.
Mimi naenda.
Usiende.
Mimi siwezi enda na mtu ananichiti hivyo. Ah, enda na huyo. Enda na huyo.
Usiende.
Unaona huyo mnaenda na yeye na Odine. Hebu enda na yeye. Mimi niachane.
Babe usiende. Babe usiende. Usidanganywe na yeye.
Ah, hapana, hapana, nidanganye na nidanganya nini?
Huyo anakudanganya, anakudanganya, anakudanganya. Usiende na yeye, anakudanganya.
Basi yeye singejua the truth.
Anakudanganya.
Singejua.
Anakudanganya.
Singejua. Yeye ndiye ameandika hizo message.
Usiende.
Hapana, mimi achana niachane.
Singejua. Hata sikuwa najua. Singekujua hivyo ndio huko. Ah, niachane. Ona huyu.
Ah, wewe mwachilie, amesema mwachilie, hebu mwachilie,
Niachane. Si niachane.
Ah, si.
mwachilie, mwachilie wewe.
Babe, siende, babe, siende.
Amesema mwachilie,
Niachane.
Babe, siende. Ah.
Ah, hebu niachane.
mwachilie.
Babe, siende.
Ah, wewe usimshike, usimshike wewe.
Ah, babe, siende.
Ah,
Hebu mwachilie wewe.
Babe, siende.
niachane.
Babe.
Ah,
We, hebu achana na yeye. Uache, usinishike.
Babe, siende.
Wachana na yeye.
hapana. Hebu enda.
Siende, babe, siende.
Tuende mahali ulikuwa unaenda.
Siende.
Siko na huyo.
Eh.
Sasa mimi tunaendelea sana.
Sio mimi nilituma message.
Ah, achana na mimi, achana na mimi.
Sio mimi, sio mimi.
Ah, si mniambie, mwambie niachane.
Babe, sio
Wachana na yeye.
Ah,
Hebu
mimi nilituma message.
niachane.
goja, najua ni wife yako lakini hebu mwachilie.
Ah, niachane.
Babe, nadanganya.
Ah, wewe mwachilie wewe, toka.
Babe, nadanganya.
Usimshike wewe. Hebu usimshike wewe.
Babe, nadanganya.
Ah, mimi sidanganyi wewe, nenda.
Anakudanganya, anakudanganya babe.
Hebu we, uachane na yeye, umesikia?
Nenda.
Hebu toka.
Anakudanganya.
Ah, wewe usinishike wewe.
Babe, anadanganya.
Ah.
Babe, anakudanganya.
We, hebu we, Peter, Baba Peter, hebu achana na wife yako tafadhali.
Hebu niachane.
Anadanganywa, anadanganywa, sio
Nimesema mwachilie, si amesema
Niachane.
mimi,
unamfinya, hebu mwachilie.
Niachane.
sio mimi nilituma message.
Hebu niachane, ataniachana.
Babe, babe, babe.
Utaniachana. Utaniachana.
Hebu mwachilie.
Mimi utaniachana.
Babe, si hivyo.
Usimgonge, wachilia mawe, wachilia
Mwambie niachane.
Ah, babe,
mawe.
Mwambie niachane.
babe, babe, babe,
Wachilia mawe, wachilia mawe.
Mwambie niachane basi.
Hebu
Utaniachana.
babe, siende.
wachana na mawe.
Basi uniachane niende.
Wachana na mawe. Wachilia, wachilia mawe.
Siende. Siende, babe.
Niachane niende ama nimgonge nayo.
Siende, siende.
Hebu wachana na yeye. Baba Peter, hebu wachana na yeye tafadhali, wachana na yeye.
Usiende, babe.
Wachana na yeye.
Asiende, asiende.
Wachana na yeye.
Huh?
Kwanza nikisikia nasikia unanuka
Simwambie niachane.
Si mimi nimetuma message.
pombe kwanza. I can feel you are drunk.
Sio mimi nimetuma message.
Wachana na yeye.
Sio mimi.
Ngoja, mmetoka kukunywa juu ni mlevi. Hebu wachana na yeye.
Guys, hivyo.
Amesema wachana na yeye.
Babe, siende.
We, hebu toka wewe. Toka.
Ah, we nenda. Kwa nini unashinda ukitufuata?
We.
Ona huyu.
Babe, hiyo ni uongo, hiyo ni uongo. Si mimi nimetuma message.
Hebu toka. Ngoja, bwanako anakuwa umetoka club John, ananuka pombe huyu.
Si mimi nimetuma message, babe. Si mimi nimetuma message, babe.
Hapana, labda yeye ni mlevi. Najua kwa nyumba anakuanga na mapombe.
Si mimi nimetuma message, babe. Huyo anakudanganya, anakudanganya.
Hebu wachana na yeye. Wachana na yeye. Mama, hebu kimbia huko mbele.
Si uende, utashinda umetufuata.
Babe, anakudanganya, anakudanganya.
Ona huyu. Utashinda umetufuata.
Anakudanganya, anakudanganya.
Kwani naenda wapi? Si uachane na mimi.
Tuongee na yeye.
Hebu niambie Baba Peter, hebu sawa, nitaongea na yeye.
Ongea na yeye.
Hebu sikiza, hebu tusikize.
Tuanze excuse. Dakika kidogo niongee na yeye. Tafadhali.
Babe, ongea na yeye tu nikiwa hapa.
Kwani naenda wapi?
Sinaongea na yeye, kwani naenda naye wapi?
Kwani wachana na sisi.
Ongea na yeye hapa sasa.
Kwani tunaenda?
Sitaki aende. Sio mimi nimetuma message, asiende. Babe,
Unajua?
Kwani naenda wapi? Sina huku ni home.
siende, babe, siende.
Ah, hebu wachana na yeye.
Ah, sina huku ni home, wachana na sisi.
Babe, siende.
Hebu wachana na yeye. Hebu wachana na yeye. Ni nini? Ni nini bro? Ni nini?
Babe, siende. Ah.
Si usikize. Hebu basi niambie kenye unaniambia akisikiza. Hata
Siende, babe.
Unataka kumwambia nini?
Asiende.
unataka aje?
Sio mimi nimetuma message, sio mimi, sio mimi nimetuma message.
Mi naenda home, narudi home. Si ndio? Mi sitaki kuenda hizo maouting. Mi narudi home. Si ndio? Wacha niende pita kwa daycare, twende tukakae naye kwa nyumba.
Huwezi rudi home.
Wewe na shughuli zako, uende kwa huyo mtu wako wa raundi nne.
Huwa anakudanganya, anakudanganya. Anakudanganya, anakudanganya.
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Mama, tutaongea kama mnarudi home. Nipe namba yako nitakupigia. Shika hii simu ingine, niwachilie.
Simpe namba saa hii.
Niwachilie. Ah, niwachilie wewe.
Wacha nimpe namba.
Ah, wewe niwachilie. Goja, shika.
Simpe namba saa hii.
Ah, wewe niwachilie. Ni nini?
Usimpe namba.
Ah, wewe tuheshimiane.
Usimpe namba saa hii.
Wacha nipewe namba. Ni nini sikuwa mpore? Ara, ona huyu.
Usimpe namba saa hii.
Sawa, ni sawa. Mama Betty, mama nani Peter tutaongea. Sawa, enda.
Sawa.
Enda.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.